Kuona mateso yangu, yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia.
Nasema mzazi ni Mungu wa pili. Haiwezekani kitanda alichokutungia mimba mzazi wako ndicho anacholalia mpaka leo. Hayo makofi yananipa wasiwasi. Haiwezekani kitanda mlichotungiwa mimba watu 7 ndicho kitanda ambacho wazazi wako wanalalia mpaka leo. Na wewe huku mjini unalala 6 kwa 8, unatanua miguu hivi kama kunguru. Mzazi anajikunja kwenye kitanda kimoja tu, miaka nenda miaka rudi. Simama, ambia mtu badilishia wazazi kitanda. Simama, ambia mtu, mpe mtu dongo, mwambie badilishia wazazi kitanda. Nishushe nisishushe? Natamani nipandie hapo hapo, nishushe nisishushe?
Shusha.
Ni kweli kabisa, ninamuunga mkono bishop wetu. Tumejisahau kiasi ya kwamba sisi hapa mjini tunalalia magodoro high density. Wazazi wanalalia magodoro yaliyobonyea. Wakikosana tu mgogoro kidogo kwa ajili ya chai, wanajikuta katikati kwenye shimo, wanaangaliana hivi, wanasema tusameheane, hakuna jinsi, maana wanalalia godoro iliyobonyea. Kwa huu pako wazazi wako wawe na kitanda kipya kutoka kwa jasho lako, wawe na godoro jipya kutoka kwa jasho lako.
Ya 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 ya. Ehe. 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 Yeah.
Wanaonielewa pokea.
Amen. Woo.
Mama amezungumza maneno mazito. Sometime hata kusema amina inachanganya, inauma. Yaani unamkuta mtu wazazi wakiwa hai hakuwawekea hata nyumba zege, wamekufa, anang'ang'ana na kaburi ipigwe vigae. Akiwa hai huyo mzazi kakaa kwenye nyumba ya matope, akifa ndo unachomoka pale, sema ni mamangu ni babangu, kaburi lake liwe la ukweli. Jamani, akiwa bado yuko hai, weka nyumba yake vigae. Nasema weka nyumba yake vigae.
Amen.
Narudia tena, weka nyumba yake vigae.
Amen.
Acha mzazi alale vizuri.
Amen.
Acha mzazi avae vizuri.
Amen.
Acha mzazi aishi maisha mazuri.
Woo.
Kwa kufanya hivyo, mzazi ni Mungu wa pili.
Wa pili. Preach.
Shika hapa, ulize jirani yako, umeokoka kweli? Muulize, umeokoka kweli? Muulize, unawakumbuka wazazi kweli? Sasa neno hili na mimi naomba lisikatwe hata katika Faraja Time Media, msukume hivyo hivyo, maana kutokea hapa kama vile upepo umepepea dunia nzima, Tanzania nzima itapona kwa ajili ya hili neno. Litakapoingia kwenye Ijumaa Channel 10, waliotelekeza wazazi wataanza upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliodharau wazazi wataanza upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokosa kuchukua simu za wazazi wao watazipokea upya kwa jina la Yesu.
Woo. Woo.
Jamani, inapendeza haijapendeza?
Ni fire.
Tumerudi kwenye mstari, hatujarudi? Tumerudi, hatujarudi?
We back.
Haiwezekani kabisa. Watu wamesahau kabisa wazazi. Mama amezungumza neno nzito kwamba unakuta watu walinyonya wakanyonya wakanyonya mpaka ziwa likawa halitoki maziwa.
Kabisa.
Na hivi baada tu wewe umekuwa umeoa, unakuta kabisa mtu anakaa tu kabisa pale nyumbani, ana mke wake anampa hela, lakini anasahau wazazi. Ili jambo linauma mno. Hatuko kinyume kupendezesha wake zetu, Ni sahihi na ni jambo la baraka, lakini kumbuka huyo mama mkwe aliyekuzalia hicho kidume, na yeye mpige na kitenge siku moja. Sio maneno maneno tu, mpige na kitenge siku moja.
Ya. Hey. Hey.
Sio kumsondoa kumsondoa tu, mtandike na kitenge siku moja, atemee mate kifua, aseme walao binti yangu kaolewa. Wewe kila siku ni kumsondoa mama mkwe. Ukiona amekuja na mabegi, anaondoka lini? Kaingia leo, anaondoka lini? Unaona kelo amekuzalia kidume, unatamba nacho. Naomba nikutumie Robert doctor. Unatamba na kidume, lakini unampiga madongo aliyekizaa kidume, lakini unataka muonekane mjini, lakini aliyezaa kidume unampiga madongo. Leo nataka ugeuze hiyo ulimi, mtandike na kitenge wiki hii. Acha aone muamala wa M-Pesa.
Ya.
Acha mama mkwe aone muamala wa Tigo Pesa.
Fire.
Acha baba mkwe aone muamala wa Tigo Pesa.
Watigo pesa.